Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Yanga ambayo haiulizi swali, Yanga ambayo mpaka sasa bado unbeaten, wakiendelea kusalia kwenye uongozo wao wa juu. Yanga ilitanguliwa kwa goli moja la mapema kupitia Seif Kalie, lakini goli hilo halikuwafanya Yanga wapoteane kutokana na uzembe ambao aliufanya golikipa Metacha Mnata. Licha ya uzembe huo, Yanga ikarudi mchezoni, tukaona jinsi ambavyo Lamine Moro anasawazisha goli hilo. Lakini pia goli la pili alikuwa ni Saido Ntibazonkiza, faulo kali, faulo ambayo yenye viwango vya juu, faulo ambayo watu wengi wameizungumzia kutokana na jinsi ilivyopigwa kiubora. Lakini Bakari Mwamnyeto, Bakari Nondo baadaye akapachika goli la tatu kupokea asisti ya Ntibazonkiza. Huenda amekuja kuleta mambo, huenda amekuja kuleta mambo ya kiutofauti. Hapa tutakwenda kuangazia kiujumla mchezo huo wa Dar es Salaam Africans dhidi ya Dodoma Jiji, lakini kikubwa kwa upande wako, faulo ya Ntibazonkiza unaionaje? Unaizungumziaje? Hapa tunakwenda kutazama mambo 10 kwenye mchezo huo ya Ali Kamwe. Mambo 10 haya hapa. Lakini pia kumbuka kikubwa, faulo kwa upande wako Ntibazonkiza, faulo yenye viwango vya hatari, faulo ambayo kama kipa angekwenda kuugusa basi tunaweza tukasema kwamba basi angekwenda nje. Haya mambo 10 ya Ali Kamwe kwenye mchezo huo. The unbeaten one. Yes, Yanga hawajafungwa na wameanza kuamini pia hawatakiwi kufungwa. Utaliona hili kirahisi kupitia mentality ya wachezaji kila wanapopitia nyakati ngumu kiwanjani. Kivipi? Wanafungwa bao la mapema tena likitokana na makosa ya kipa wao, lakini wanatuliza presha ya kuendelea na mipango yao kwa timu nyingine. Lile kosa la Metacha lilitosha kabisa kuondoa utulivu wa timu, lakini Dodoma Jiji walipata wasichokitarajia, kisha wakachagua kukilinda kwa kuharibu mipango yao. Lile bao la mapema liliwaondolea utulivu, wakapaniki na kuanza kucheza rafu zisizo na msingi. 4, Mbwana Makata alinasa kirahisi kwenye mtego wa Cedric Kaze. Game plan yake ilikuwa kujilinda na kushambulia na counter, lakini uchaguzi wa wachezaji wake ulionyesha kitu tofauti. Unapanga kucheza low block na holding akiwa Salmin Hoza na namba 10 ni Hamisi Mcha. Kasi inapatikana vipi hapa? 5, Saidi Ntibazonkiza, what a free kick! Pichi ilipomnyima uhuru wa kutembea na mpira, akaiamua mechi kwa mpira uliokufa. Baraka Mpenja hakukosea alipomuita antibiotic. Oh, Saido. 6, tuendelee. Feitoto, naam, sasa amejua jinsi ya kuwa kiungo mkubwa mwenye madhara kwenye mechi. Yuko direct, hana mambo mengi, anapokea, anagusa mbele, timu inatembea. What a performance! Yule ndio Aaron Kalambo, kama uyoga tu, sekunde anakuwa dawa, sekunde inayofuata anakuwa sumu. Ni ngumu kuitabiri mikono yake. Nafikiri kocha wa makipa wa Dodoma anatakiwa kujitathmini. 8, Yakuba Songne, Deus Kaseke wameondoka Arusha bila bao, lakini jasho lao lina mchango mkubwa kwenye pointi 3 za Yanga. Walipress vyema safu ya ulinzi kiungo ya Dodoma na kurahisisha kazi kwa viungo wao. Lakini pia 9, George Wawa, kuna kazi ya kiume imefanywa na yule beki wa kulia wa Dodoma. Alikuwa tough na katili mbele ya wachezaji wa Yanga. Tenki lake la mafuta lilijaa ipasavyo.
10 Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto, uimara kwenye uongozi, uthubutu kwenye maamuzi. Kitu pekee wanachotakiwa kukiboresha ni kutoruhusu kujiamini kupitiliza. NB bila makandokando bingwa ashajulikana. Bila makandokando bingwa ashajulikana. Ni nani huyo bingwa? Mimi sifahamu. Wewe kwa upande wako ambaye unafuatilia taarifa hii kupitia Swahili Media, hebu toa maoni yako hapo chini niambie pia nani bingwa huyo ambaye ashajulikana. Lakini ile faulo ya Saido Ntibazonkiza imezua jambo. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.